Jamani, ameenda. Mama amefanya nini jamani? Jamani, umefanya hivi kwa nini jamani? Hey, hey. Wapi nishuhudie? Ako wapi nishuhudie?
Wewe umepiga ile.
Kuna vijana wetu wenye ndio wamepata hiyo ajali hapa hivi, hapa to the water sports. So we just want to know the management, the safety zenye zilikuwa zimewekwa hapa, the safety measures zenye zilikuwa hapa hivi. And then we want to know the event ilikuwa imeorganizwa na nani? Na nani?
Hiyo tu tunataka kujua.
Who hold that event?
Habari kwamba mtoto wetu amekufa huku, hatujui mwenye alikuwa na hii mashindano ni nani. Hii mashindano ilikuwa imekuwa sponsored na nani?
Boti ka capsize. Kucapsize, I think nimepiga maji mi particularly. Kuna mtu amekuja akanishika, one of us alinishika, nikabidi nimehepa. There's an orange boat ya sports yenye imekuja kutusave. Wale watu wanatutupia kamba, mwingine anaitisha. Mimi in particular, wakati wamekuja nawaonyesha huyu hapa kuna mtu ana struggle haezi piga maji, then dereva wake anapiga boat, anatanisha kichwa ya boat, ile kamba inatoka kwa grip ya yule mtu alikuwa anazama pale. Last 2 days life jackets na kasia zimekuwa kwa boat all along. Leo training, leo mashindano, no life jacket katika hizo boat. So mlikuwa mna expect we are being rushed, let's get back to the boat tushindane. Life jacket, lucky to enough kwamba ni Mungu tu ametusaidia, first round tumesurvive. No one is coming to our rescue. From point wale madogo wetu wenye wamekufa round 3, round 2 ya ile boat kugeuzwa, ndo kila mtu aka give up kwamba hapa na imetosha. The orange motor yenye iko na engine inakuja na boya moja, na kwa boat kwa watu 22. Tell me, boya moja inaweza okoa watu 22?
Hapa kulikuwa na tamasha inaendelea inaitwa Ocean Festival. So katika wale washindanaji kuna boti moja imeweza kuanguka, lakini naona wengi wameweza kutolewa ndani ya maji, lakini mpaka sasa tumeitisha orodha ya wale walikuwa wana participate katika haya mashindano ili tujue kama ni wote wametoka ama kuna wengine wamebaki hapo.
Tumeweza kuokoa watu 19 vizuri. Mmoja akawa very critical na ndio naona hiyo ambulance ambayo iko hapo nyuma ilikuwa pale, sasa anajaribu kufanyiwa ile life support, na wengine ni majeraha madogo madogo, watu tunasema ile first aid. Three are missing so far. That is the number because tukimaliza kawaida sisi tunafanya kitu inaitwa assembly point. Tunao assemble alafu tuna count. So tukicount from the 22 we go 19, there were 3 were missing.